Ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake, namshukuru Mungu sana kwa wokovu wake na kila sababu ya kumshukuru sana. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa kuwa hivi ninavyoongea nipo Mbeya, sipo Chato, ingawa nitarudi tena. Lakini kitu cha pekee ambacho nasikia kumshukuru Mungu sana ni faraja nyingi inayoendelea katika Kristo Yesu pamoja na changamoto kadha wa kadha ambazo amekuwa akizipitia kiongozi wetu na baba yetu, lakini Mungu amezidi kuwa mwema. Ukiangalia haujapita muda mrefu ametoka mdogo wetu, alafu unaona kabisa aliyemuua amejisema na anajisema kabisa kwa kujigamba kwamba ndiye aliyemshikilia kiongozi wetu mahakamani. Basi neno langu la pekee inabaki ni Mungu nisaidie sana. Naamini umetuamini kwamba haya tunayaweza, na mimi najiona hivyo kwamba Mungu umeamini haya ninayaweza, umeruhusu niwepo, umejua nitaweza. Ni kweli ni rahisi kuongea, ni rahisi kumtia moyo mwingine, kumwambia jipe moyo, Mungu yupo, Mungu atakusaidia, lakini kipindi chenyewe kama si Mungu basi sijajua. Ila namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa namna ninavyoendelea kwenye ibada. Leo nimekuja na mada inasema kwamba kama kuolewa, yani kwamba kama ni kuolewa basi ningeolewa na wangapi, au kama ni kuwafurahisha vijana ningewafurahisha vijana wangapi, kwa sababu katika mazingira mengi ambayo nimeona watu wengi wamekuwa wakiongea, nisi hukumu moja kwa moja, wewe mwenyewe utaona waweke kwenye mazingira gani. Watu wengi ambavyo wamekuwa wakiongea kwamba wewe Sifa mwenzako, wewe ni kama unaumiza vijana, wewe ni kama kuna vijana unaumiza, wewe. Sasa ni neno kweli inaweza kuonekana kama ni neno dogo, lakini ukija kuliangalia na kulipima unaweza kuona ni kama neno la kipumbavu hivi, kwa sababu wanawake wengi wanajiingiza kwenye, yani wanafanya zinaa, sio kwamba wenyewe muda wote wanakuwa wanapenda, ila kwa sababu ya kuwahurumia vijana. Ah, huyu kaka ametia huruma sana, amenitafuta miaka mingi huyu kaka jamani, ya tu nimhurumie. Ah, we dada wewe, hujui mimi silali, hujui mimi si, yani mimi nakuwaza wewe, kwa nini unatesa moyo wangu, si nini? Sasa hayo maneno na mwanamke, kwa sababu tayari ana huruma ya kishetani, mpaka alimhurumia shetani kwenye bustani pale ya Edeni, basi hiyo laana inaendelea kumtafuna mwanamke. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikijiuliza kwamba hivi kama ni kuolewa basi ningeolewa na wangapi? Kama ni kuwafurahisha wanaume au vijana ningewafurahisha wangapi? Bila shaka kama ni kuolewa ningeolewa na mmoja, na huyo mmoja tayari wengine basi wangebaki kama ni kuumia wangebaki wanaumia vile vile. Lakini kitu cha pekee ambacho namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Najiona ni mtu mwenye heri sana. Kuna wakati naliaga nasema, Mungu, mbona umenipenda sana? Yaani inanipa kutafakari na kuona upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu umefika mbali sana. Nikiangalia mabinti ni wengi sana. Ila katika mabinti wengi hao, mimi hapa, mimi Sifa, mtu ambaye nilikuwa na tamaa nyingi, mawazo ya zinaa, sikuwahi kuamini kwamba kuna wakati mwili wangu utakuja kutulia. Hata ninavyosemaga kwamba sijakuwa na mahusiano, sio tu kwamba nilikuwa naweza, yani ilikuwa yani mpaka namshangaa Mungu, kwa sababu ilikuwa ni katika mazingira mengi sana ambayo Mungu alikuwa ananiokoa kwa namna ya ajabu sana. Unakuta kwa akili za kijinga na za kipumbavu, nipo kwenye stori za kijinga, kumbe pale kijana au wengine wamesha ni ya timing kwamba huyu dada huyu giza anavyozidi kuingia katika mazingira yale na yale yale. Lakini inabaki kumshukuru Mungu sana, kwa sababu nakumbuka upo wakati nimebanishwa kwenye mazingira ambayo mvua inanyesha, sina kwa kukimbilia, na nakotoka ni pori na kwenda ni pori, basi nivumilie tu pale mvua ishe. Ile siku mpaka yule mtu wa kuniingilia kwa lazima. Ni katika mazingira ambayo namshangaa Mungu, nasema Mungu, mbona umenipenda sana? Kumbe katika kunilinda kote kule ulikuwa umeshaona kwamba uweke agano kubwa sana kwenye mwili wangu. I say, inanipa Namshukuru Mungu sana sana sana. Na wakati mwingine nikiona hivyo inanipa muda mwingine kumkumbuka pia mdogo wangu, kwa sababu katika mazingira mengi alikuwa anapenda kusema kwamba dada, kwa nini sasa umechukua maamuzi haya? Yaani alikuwa ananiboost sana. Alikuwa ananiboost sana kwa sababu nilikuwa namuona ni mtoto mdogo, lakini maneno yake yanayoongea, dada, umeamua vizuri. Na mimi natamani dada. Naangalia ni mtoto ni mdogo, ni mwili tu umekuwa mkubwa, lakini mtoto ni mdogo sana. Alafu jambo ambavyo ameweza kulielewa. Na mimi katika mazingira yangu nilikuwa namwambia mdogo wangu, mimi akili yangu ilishikwa tu na shetani. Mpaka hapa namshukuru Mungu sana. Lakini sasa nikatamani kupita, usipite kabisa. Mungu akusaidie sema dada. Na mimi Mungu anisaidie basi. Ndio hivyo. Hayo. Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunipenda. Naona ni upendo wa ajabu sana. Ni upendo wa mbali sana ambao unanifanya niseme Mungu sina cha kumlipa, au Mungu sina cha kukulipa, ila waona moyo wangu, na sitamani nijitangaze kwa maneno, ila matendo yangu ndo yawe barua, au matendo yangu ndo yawe faraja kwake, na asijute kabisa. Naamini amejua ninaweza. Nikirudi nasoma kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na ule mstari wa 9. Mathayo Mtakatifu 6:9 anasema hivi: Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Matatu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na milele. Amina. Narudi kwenye mstari wa 9 na wa 10. Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu, kwamba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kulitukuza jina la Bwana sio kulitukuza kwa maneno, ila matendo yako, kwa sababu kama ni kumtukuza hata akina Diamond, akina Zuchu, akina nani, waimbaji wengi wa Bongo Flava utakuta kwenye nyimbo zao wanakuwa namna za kumtamka tamka Mungu, Mungu, Mungu we, nini Mungu, lakini matendo yao sasa kuja kuangalia matendo yao ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mungu hatukuzwi kwa maneno. Au nikitoka huko kwa waimbaji wa Bongo Flava, wapo waimbaji wengi wanaojiita wanaimba nyimbo za Injili, wengi bila kuwataja, na wewe mwenyewe wako unawaona. Ukiona mavazi yao, maneno yao, matendo yao ni hovyo kabisa. Huwezi kusema kwamba hawa watu wameokoka. Yaani wala mtukanisha Mungu katika mazingira yote. Ukishika simu yake imejaa vimeseji vya ovyo ovyo. Akisha kama ni mwanamke akishakuwa maarufu maarufu kidogo, mume wake ameachana naye. Kama ni mwanaume unakuta ndoa haishikiki kwa sababu ya umaarufu. Sasa unajiuliza kwamba hivi kazi ya huduma ni kuvunja ndoa au ingeimarika hiyo ndoa? Na wengine waweza kujifunza kupitia hiyo ndoa. Sasa kumbe jina la Mungu halitukuzwi kwa maneno, jina la Mungu linatukuzwa kwa matendo yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho nazidi kumwomba Mungu, na kwa sehemu nimeona kwa matendo yangu jina la Mungu limekuwa likitukuzwa sana. Ninaamini litatukuzwa zaidi. Na mstari wa 10, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yaani kile ambacho kinafanyika mbinguni, hicho ndicho kifanyike pia hapa duniani. Mapenzi yako, yaani kile ambacho ningetamani au kile ambacho nataka kifanyike duniani, kifanyike mbinguni, basi kifanyike na hapa hapa duniani. Na mimi naamini kwamba ni kweli mengi ambayo yanafanyika mbinguni ni yote hayajafanyika hapa duniani. Lakini nikiangalia tamaa kule kushtuka hakupo tena, kushtuka kushtuliwa shtuliwa na vijana, napona hakupo tena. Naamini Mungu hashtuliwi na mabinti au hashtuliwi na wanaume au hashtuliwi na watu wanaozini kwa sababu amewaona wanazini, kwa sababu yeye Mungu hakuna kitu kilicho sirini, vyote Mungu anaviona. Kwa hiyo kama Mungu yeye anawaona wanadamu wote na adhuriki, anaona walio uchi, achanganyikiwi, apigwi shoti.
Mimi nashindwa wapi? Maana yake kinachofanyika mbinguni ndicho kifanyike tena hapa duniani. Wanavyoishi mbinguni kama wanaishi kwa namna fulani ya kupendana, na hapa duniani iwe hivyo. Nimejiweka nikasema kwamba Mungu, mapenzi yako pia juu ya mwili wangu na yatimie. Nikisoma tena kwenye hiki kitabu ambacho pia kimekuwa kikinifurahisha sana, huyu mkomunisti huyu nakipenda sana. Ni kitabu cha Mtumishi Mwaminifu kilichoandikwa na William MacDonald. Nasoma kwenye ukurasa wa 31. Nimewahi kusoma lakini siachi kusoma. Na hapa huu ukurasa wa 31 umetokea, kichwa chake kimetokea kwenye ukurasa wa 28 ambacho kichwa kinasema kwamba juhudi ya kuhubiri Injili. Nasoma kwenye ukurasa wa 31, nasema hivi: sisi wakomunisti tuna uwezekano wa kupatwa na majanga mengi. Tunaweza tukapigwa risasi, tukanyongwa na kukatwakatwa na kutupwa na kufungwa na kuzomewa na kufukuzwa kazini au kutumia njia yoyote kufanya maisha yetu kuwa magumu. Baadhi yetu watauawa au kufungwa. Tunaishi maisha ya kifukara. Sisi hatuna wakati au fedha za kwenda sinema, au hatuna wakati ama fedha za kwenda sinema au maigizo au tafrija kubwa. Nyumba zetu na magari yetu au kupata magari, sama narudia, tunaishi maisha ya kifukara. Sisi hatuna wakati au fedha za kwenda sinema au maigizo au tafrija kubwa. Nyumba zetu, nyumba nzuri na magari mapya. Na lengo moja ni kuleta mfumo wa siasa ya kikomunisti ulimwenguni pote. Sisi wakomunisti tuna falsafa ya maisha ambayo huwezi kupata kwa fedha. Tunajua tunachokipigania. Tuna lengo la kuishi. Tunakubali kukosa mahitaji yetu madogo madogo kwa ajili ya kutaka ubinadamu duniani kote, na hata kama maisha yetu yanaonekana kuwa magumu, na pia tunaweka matakwa ya binafsi chini ya matakwa ya chama. Tunajipa moyo kwani tunajua kila mmoja wetu kwa mchango wake binafsi ajenga kitu kipya na cha kweli na cha maana kwa ajili ya wanadamu wote. Kuna jambo linifarijilo kwa nia moja, nalo ni kuona ukomunisti unashinda. Ukomunisti ndiyo maisha yangu, shughuli yangu, dini yangu, binadamu wangu, mpenzi wa moyo, mke wangu, msichana na mkate na hata nyama yangu. Mchana ninashughulikia jambo hilo na njozi zangu za usiku ni hizo hizo ninazotetea. Jambo hili linakuwa ndani yangu kila siku, halipungui siku zinavyoendelea. Hivyo siwezi kuanza urafiki ama mapenzi au hata kuwa na maongezi na mtu ambaye hana uhusiano na nguvu hii inayoendesha na kuiongoza maisha yangu. Yanavyohusiana, ninapima watu, vitabu, mawazo na matendo kulingana na jinsi yanavyohusiana na ukomunisti na jinsi yanavyopingana au kupokea ukomunisti. Nimeshafungwa kwa sababu ya msimamo huu na niko tayari kuuawa kwa kupigwa risasi. Alafu anamalizia hapa kwa kusema kwamba kama wakomunisti wanaweza wakajitoa hivyo kwa ajili ya msimamo wao, sisi Wakristo inatubidi kujitoa zaidi kwa upendo na furaha kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kweli kama Yesu wa thamani hivyo, inatubidi basi kumpa kila kitu. Hivi ninavyoongea ni saa 10 ya kuamkia, saa 10 si ni alfajiri kuamkia tarehe 21 mwezi wa 6. Maneno haya yataishi milele, yataishi milele, wakiwepo watu wawili watatu ambao wanaweza kusaidika kupitia maneno haya, basi Mungu na afanye hivyo. Kitu ambacho kinatesa moyo wangu kwamba Mungu, mbona umenipenda mimi? Kama mkomunisti anaweza kuwa tayari kuuawa, kupigwa risasi. Siongei hivi kwamba nahamasisha watu kuuawa au kujitokeza kwa kutaka kuuawa na kuweka vurugu, hapana. Ila naongea hivi kwamba kama mkomunisti anaweza kuwa tayari kufa akiwa anatafuta ubinadamu utawale duniani kote, basi na mimi pia nimependa maneno haya, ndio maana nimekuwa nikiyasoma katika maeneo mengi. Hoja yangu ni ile ile kwamba je, kama ni kuolewa ningeolewa na wangapi? Kama ni kuwafurahisha vijana ningewafurahisha wangapi? Kwa sababu ni swala ambalo nimekuwa nikikutana nalo katika maeneo mengi kwamba huoni unaumiza vijana, huoni unaumiza vijana, huoni. Sasa nabaki kujiuliza kwamba kama ni kuolewa napo ningeolewa na mmoja, kwa hiyo wengine wale na bora tena nimeamua tu hivi wakose wote, kwa sababu mimi najaribu kuona Mungu, hivi Mungu uliniumba kwa ajili tu ya kuolewa, kama lile kusudi ambalo mabinti wengine wanajua mpaka waolewe ndipo litokee. Mimi siwezi kutokeza kusudi bila kuolewa. Mimi naamini ninaweza, na mimi ninaweza. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya wokovu wake. Kuona mpaka naongea hapa ikiwa saa 10 kuelekea saa 11, sio kama nimelala sana. Hapana, nimelala tu lisali moja. Baadaye nikawa nimeamka tukashuti video live TikTok pamoja na mume wangu Salome Mbarikiwa. Lakini katika yote ile namna ya kutamani ubinadamu tawale kote, basi hiyo pia inafanya nishindwe kulala. Lakini katika yote naamini iwe kwa kuishi au kwa kuwa, yani niwe hai au nisiwe hai, ninaamini jambo hili linawezekana. Amen.